Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Akaniambia bwana, ndugu yangu ameshikwa na tatizo la figo linamsumbua. Akanipa na taarifa msiba mama yako. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu nikatoa 60,000 kusaidia katika matibabu.
Mjumbe bwana, sasa hivi mjumbe kwa akili yako na ujumbe wako. Yaani unamwona anaumwa figo, hiyo figo anaumwa huyu figo ya aina gani?
Lazizi, Lazizi, Lazizi usilie, Lazizi usilie.
Why? I said shut up.
Poa nawe nyamaza. Jikaze mzee.
Bora umwambie hivyo bro.
Poa, sikiza mjumbe. Fanya mipango.
Nyinyi inaonekana bado hamjaacha ugaigai. Bado mnaendelea na ugaigai, si ndio?
We mjumbe wewe, 60,000 yako unapata, ngoja dili letu liishe hili.
We. Sasa mbona unalopoka kwa madili gani?
Ngoja labda niulize kitu kimoja. Huyu aliyefariki Mkojani ni nani yake?
Mjomba wake?
Mshangazi, mjomba wake.
Kwa mnataka kuniambia Kingwendu, si ndio?
Hapana, mjomba wake mdogo.
Yaani wewe mjomba wake anakaa Keko, alikuwa anaishi Keko. Na msiba tunafanyia pale pale nyumbani kwetu kwa jumba la Gaigai. Katolewa maiti kule Keko, imeletwa pale.
Naijua hiyo. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kwenye msiba nitakuja hapo hapo kwa Mkojani. Na swala la mchango, kama kuna swala la mchango mimi nitaitoa pale pale. Sijui mmenielewa?
Sawa tu lakini.
Sawa,
Sawa.
Sawa.
Sawa baba, sawa. Sasa sikia ngombe kitu kimoja.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we. Ugaigai.
Bwawa limeingia ruba, njia isha kwa imekuwa imepinda. Njia ina miba kibao mbigili.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigasheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mix au kaveri, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Wewe unakimbia nini?
Nini wewe?
Wewe unakimbia hivi babu wewe? Wewe tulia basi, tulia basi. Nini tulia basi kwanza. Nini shida jamani? Nini shida?
Nini?
Wewe nigee langu.
Hela gani babu?
Hebu sikizeni niwaambie. Huyu mwenzangu amekuja kuniwekea cheni bondi huyu. Na cheni yenyewe ni hapa hii. Amesema ana tatizo la hernia. Nimpe shilingi ngapi? Nimpe 150,000. Sawa, mimi nikamwambia 150,000 sina na 90,000 mpaka leo jii. Ameniachia hii hapa. Tunaonana hapa sasa hivi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja bro. Hii cheni naenda kuiuza. Unavyoniona hapa nahangaika namtafuta mtu anirudishie hela. Sijui una milioni 30, si milioni 40, hiyo ni ya kwako wewe. Mimi naenda kuuza narudisha hela yangu ile ile. Basi.
Sasa usikia kiongozi, kwa muungwana. Ipo hivi, sisi tunachangisha mchango wa msiba. Tumefiwa na mjomba wetu pale kwa Mkojani, pale kwa Mkojani anapokaa Mkojani. Mjomba wake na Mkojani ndio mjomba wetu sisi kamefariki.
Fariki.
Kwa hiyo kama una chochote tugee sisi tuondoke.
Labda niwaambie tu. Sina mchango kutoka katika msiba. Mimi mwenyewe naenda kupambana na naenda kuiuza hiyo. Bro, naenda kuuza.
Yaani kwamba jamani.
Oh, wanangu, mbona mnazingua kila wakati, mbona mnazingua wanangu? Haya, mtu wangapi huyu? Mtu wa kwanza tumeenda mmezingua, wa pili mnaenda, huyu pia atoe, tunapata hela wapi?
Yaani nashangaa huyu mpumbavu yeye anafanya mambo ya kijinga mpaka tunakosa.
Oh, unafoka nini babu? Afu sikilizeni, mnaniforce kuifanya hii, lakini sikutaka niifanye hiyo wazee.
Mwambie. Haki ya mimi kaka Chado sikufosi wala nini, huyu tuna mkapelo wake mweusi, sikufosi hata che.
Wewe ile cheni yenyewe kwanza feki sio dhahabu, umempiga mwenzio kijinga jinga.
Oh,
Yala mama yako.
Ugaigai, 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 ugaigai. Watoto wanachoma sigasheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mix au kaveri, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli,
Bonga hapo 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 bonga.
Wenyewe.
Wenyewe.
Asante.
Karibuni.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Marhaba, marhaba.
Sasa hizi bi mkubwa.
Salama salama. Karibuni.
Mama, sisi unaotuona hapa ni vijana wa mtaani. Unaotuona hapa vijana wako mama, tumepatwa na jambo kubwa sana. We still around and we have a msiba. Msiba, there's someone who dead.
We. Unapoongea Kiingereza utakuwa kujua, je, huyo unayemwambia Kiingereza ulimpa wewe pesa ya kwenda shule? Saa nyingine ile elimu ya Kiingereza hana bwana. Ongea Kiswahili bwana.
Chumvi, Chumvi, I said chumvi, listen me careful. Nikisema listen me careful nina maana kwamba Angalia nyumba yoyote yenye geti, hapakosi mtu ambaye anajua Kiingereza. Nyumba ina geti jeusi.
Oya wazee, oya.
Unaishi kwa kukalili wewe.
Bora tungeenda kwenye point.
Okay, mama, pointi iko hivi. Sisi tumepata msiba vijana wako.
Yeah.
Tumefiwa na ndugu yetu sisi mama, ndugu ambaye kazaliwa na baba yetu mkubwa, unanielewa? Yaani ambaye mjomba wake Mkojani.
Mkojani.
Kwa hiyo tunachangisha sisi mchango daftari ili hapa, ili utakapotoa pesa kulichokuwa nacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atakuweka katika pepo ya Firdausi. Tunakuandika jina hapa.
And we contribute the money.
Lakini picha unayo wewe.
Somebody who dead in the accident funny atanielewa tu.
Mambwende Kiingereza kigumu.
Ugaigai.
Amefariki?
Yes, she dead.
Amefariki wewe mkubwa.
She dead a long time, meaning 2 years ago.
Sawa. Nisubirini dakika moja.
Thank you.
Yaani unaenda kuchukua hela mama?
Nisubirini.
Ah, sawa sawa, naenda kuchukua hela.
Umesikia? Hizi nyumba zenye geti hizi hapakosekani kutoka na milioni 1.
Rudisha mambo. Oh, alafu oya nisikilize. Alafu wazee nilikuwa naangalia tu mnavyojilimbwasa hapa. Wote kama mnatumia mdomo mmoja, kila mtu anaongea anaongea mna oya tukikosa hela nitawabutua hapa.
Hello. Mwaluvanda mwanangu. Baba, uko salama? Sawa babangu. Sasa yaani hapa nimepatwa na mshtuko. Kuna vijana wamekuja watatu. Wamekuja na picha wameiweka X. Wameshika na daftari wanatembeza mchango, wanasema umefariki. Kwa hiyo mimi nikawacha hapo nje, nikaingia ndani huku niseme nikupigie kwanza simu wewe. Aha. Sawa, nitafanya ulichonielekeza. Hawataelewa kitu. Hawataelewa kitu baba, niamini. Fanya haraka. Sasa vijana wangu,
Naam.
Eh.
naomba muingie ndani hapa. Kuna kijana wangu nimempigia simu ananiletea pesa.
Okay.
Maana nilikuwa nataka nitoe mchango kama 200,000. Naomba muingie mje msubiri hapa.
Haina tabu.
Hiyo haina shida baba yangu, haina shida.
Haya, karibuni.
Haina tabu.
Asante.
Vipi?
Nisikilizeni.
Karibuni, hamna wasiwasi.
Bi mkubwa sikiliza.
Haina tabu mama.
Kwani tusingemsubiri hapa hapa? Kwani tuingie ndani afu mambo yenyewe faster faster haya msi.
We Chado, nyumba kama hizi hazikoseki majuisi ya maparachichi wewe. Kuna juisi zingine zinatengenezwa na tende. Twende tukanywe juisi kwanza.
Baba umefuata juisi.
Jua kali.
Wewe umefuata juisi?
Jua kali tumetembea sana Chado, tukapata juisi.
Nani? Nani nisikilize vizuri. Mimi nina wazo langu. Mimi naingia ndani, nyinyi bakini nje.
Na mimi nakufuata babangu wewe, wewe babangu.
Oa azee, oa. Oa, nyewe mnajua mnapenda kucheza vidude nyewe.
Njoo wewe babangu, naishi na maisha magumu wewe.
Sio kweli oa, hatuwezi tukakaa muda wote hapa tunamsubiri bi mkubwa afu bi mkubwa mwenyewe anaonekana peche ya lolo. Kama vipi tukiwasha hapa kila mtu aende kwake au kama vipi tuendelee nyumba tu nyumba do to do tukakusanya hela zingine. Sio mnanielewa?
Kaka Chado, Kaka Chado, listen me careful. Nikisema hivyo nina maana kwamba subira ni ibada.
Subira gani babu, muda wote tunakaa tu hapa? Muda gani umepita?
Ha. Ndipo marehemu anakuja, tuliyechukua picha yake na kuweka X. Alafu nyumba ina geti na uzio mkubwa wa fensi. Atoki mtu.
Oa, tulia basi, acha mapepe na. Tulieni hivyo hivyo. Oh, unazingua babu, tulia hapo vipi? Nuka.
Kwani mimi BP ndo nanisumbua.
Shangazi, hawa ndio walisema mimi nimekufa eh?
Ndio baba. Hawa vijana watatu hawa waliotaka kuniua kwa pressure leo.
Kwa hiyo nyinyi mnatembea na picha yangu kusema kwamba mimi nimekufa, si ndio?
Nani kakuletea? Una huyu ndo amekuletea bi mkubwa mimi.
Wewe ndio ulioshika daftari, hawa wamenionyesha picha na mmekuja wote watatu.
Mimi niliwaelekeza nyumba.
Shangazi, usipate tabu nao. Nyinyi
Wewe ndo mpigaji X.
Most of them.
Umepiga
Sikia, tulia babu, tulie nani? Alafu nyie ndio mleta mapepe, simtulie.
iko hivi. Hey, slow but sure.
Now,
Iko hivi.
Msichokijua ni kwamba mimi ni jeshi la polisi. Na mpaka ninavyosema hapa mko chini ya ulinzi.
Wewe mbona umekaa chini?
Si nimekaa chini ya ulinzi.
Tulia, tulia, tulia. Wewe.
Chini ya ulinzi unabisha bisha.
Tulia, tulia, tulia.
Kaa chini bwana wewe tu. Sasa unipiga nini sasa mimi?
Nitakupiga ngumi.
Baridi mwanangu, wewe unanikumbuka lakini mwanangu.
Shangazi umefunga vizuri pale.
Yaani babangu kuwa na amani atoke nje.
Sasa nyinyi kama niliwatetea kule bila kujua mimi ni askari. Sasa leo nimewapata kweli na matukio yenu. Nyinyi wote mtakwenda kufanyeje? Mtachagua. Godoro langu bado lipo pale. Usipate na tabu. Usipate na tabu shangazi.
Baba, hiyo kazi yako.
Defender 7 zinakuja.
Defender 7, si bora ungeleta hata tatu kila mtu apande yake.
Sawa. Utapanda ya kwako.
Ugaigai. Yeah.
Ndio ndugu yangu. Kwanza unaniangusha mpaka sasa hivi. Kwa sababu mimi nimekwenda kwenye
Mary, ni Tabata. Tabata Segerea, shuka.
Wewe mwambie nani hapo Segerea mwisho. MTS. Si unaelewa? Mimi nimetoka hapa kwenye makaburi. Kaburi shamalizwa kuchimba, lakini siwaoni viongozi wa dini hapa. Tunafanyaje hili swala?
Jamani, wale wamesema wanakuja saa 10, wana utaratibu wao, wanakusanyana nao pia wana vibali. We kila kitu unakijua.
Sawa.
Kwa wengine lazima useme.
Haya, umekosa kweli jamani, hawa watu tukimbilia hapa. Umekosa kweli kununua chakula, hata chips kavu kavu, basi tuwape ndugu zetu hawa.
Zipo njiani zaja.
Wageni. Ndio siotaka mimi.
Habari yenu Mr. Mkojani.
Safi mzee.
Okay.
Kwema?
Ah, salama kabisa.
Karibu tuna msiba leo.
Kuna msiba? Nani tena kafariki?
Nimefiwa na mtoto wa dadangu kabisa, toka ntoke dadangu anaishi Tunduma, anaitwa Mama Kagwede au Mama Saidi au Mama Isa, yuko pale pale Mzani. Yaani pale mzani wa Mnazi Mmoja, sio anaita Mpemba, sio Mnazi Mmoja. Nyumba yake kajenga kwa pembeni, kuna baa kubwa.
Yaani hiyo choo na choo iko Zambia, nyumba iko huku Tanzania.
Huyo ndio mwenye mtoto huyo Mjomba wangu
Mjomba wake kabisa kabisa, toka nitoke.
Okay. Yaani wewe ndio umefiwa.
haswa.
Kafiwa sana huyo.
Sasa mimi najua unaongeaga sana kwa sababu nakufahamu. Sasa nilikuwa naomba kama hutojali unipe dakika kama 2 au 3 tuhojiane kidogo kuhusu hili swala la msiba.
Masali ya za nini jamani, tuko na taratibu za mazishi hapa sisi kuwajua
Mwache nitabol naye. We, mwache. Unajua katika jambo la msingi sisi wa Tanzania tunajua haki zetu. Ili swala sio kwamba labda lina ugaigai. Msiba, jambo la msiba, masalia unakosa binadamu. Usi ni msiba jamani. Mie nakosa gani nsizike? Kweli hata hili la msiba mmekuja kunioji, tunapitia matatizo magumu hapa nilipo na msiba nimefiwa jamani. Samofi, kosa langu nini jamani? Yanapita matatizo yote nakubali, ili la msiba wazee. Samofi, nini shida? Hata ili unaita mapolisi.
Relax. Mimi niko upande wako.
Mimi ninakosa gani masalia?
Masalia amefiwa na mjomba wake huyo, yuko sawa.
Okay. Sasa labda nikwambie Mr. Mkojani, sisi tupo kwa ajili ya usalama wenu raia, bila kuangalia tabaka, dini wala kabila wala lugha. Sasa kwa kuwa ni msiba na sisi tunataka tushiriki, ndio maana nataka tujue kiundani, angalau hata tukiomboleza tujue tunaomboleza, hata kama tunataka tukupe rambi rambi, tushakuwa ndugu,
Msiba wa nani?
Pia Masalia.
tujue tunakupa tunaguswa kwa kiasi gani.
Masalia.
Labda niulize swali moja.
Masalia babangu. Sisi lambilambi zenu hatuzitaki. Nendeni kaendelee na shughuli zenu. Tuacheni tumalize shughuli kwa usalama.
Mimi nafikiri mwache afande kwanza aulize maswali yake ya msingi. Afande, endelea.
Okay, tunashukuru. Labda huyo ndugu yako alikuwa na umri gani?
25 years old.
Okay. Yani
Mtu mzima, yani mtu mzima. Miaka 27.
Shikilia moja baba.
25 ngapi?
25 hapo.
Umomo.
ndio maana tunataka tujue labda na marehemu ni ugonjwa gani uliokuwa unamsumbua hasa mpaka umepelekea umauti wake.
Ule ugonjwa kitaalam unaitwa yellow card.
Acha hizo, ni homa manjano, yellow fever.
Yellow fever.
Oh. Sasa mbona unajibu kiurahisi kana kwamba msiba wa ugaigai huu?
Huko nyewe mnatupeleka wapi jamani?
Okay, tuache.
Na marehemu mlimpeleka hospitali gani alipokuwa anapatiwa matibabu au kwa Dr. nani?
Hapa hapa kwangu sikupeleka kwa dokta yoyote, nimehangaika naye madispensari na nini, lakini ilikuwa nahudumiwa hapa hapa nyumbani kwangu na rafiki yangu mmoja anaitwa Dr.
Kisakoni kote huko.
Abbas. Lakini nilimpigia simu mambo yakawa mengi.
Na Mwarusamba katia mkono wake.
Madokta wako wengi kukuwapigia simu kutushauri, ndio hivyo mambo ya kuuguza na wataalam. Tuna marafiki waganga pia, tumetibia na nguvu zetu katika imani zetu tunazoamini.
Okay, yani kwa unamaanisha ni kwamba marehemu amefia hapa hapa kwako.
Swadakta, yani yuko ndani chumba changu kile, hivi tunavyoongea yuko ndani.
Yaani angekuwa anaona anachungulia sasa hizi.
Okay. Na pia tulikuwa nataka kujua kwamba we kwa kuwa ulikuwa naye na ni ndugu yako na umemuuguza, kuna alama gani ambayo kama utambulisho katika mwili wake?
Jagol mpumbavu sasa huyu.
Yani maana yake sikia, yani maana yake afande anamaanisha kwamba kwa kuwa wewe ndio umemuguza marehemu na umesema kwamba amefia kwako, umemuosha. Je, katika kumuosha umemkuta marehemu ana alama gani katika mwili wake?
Ana kitobo kwenye paja,
Afande.
Yaani hiyo kwa sababu ya yellow fever lazima atakuwa amebabuka babuka.
si nimemtoboa hapa kwenye mguu, yani hawa sitaki tuongope hata moja, ili wakisema nini ndani, ili waone na mfunua kaa alivyo.
Nyosha.
Inanyosha,
Umesikia, kwa sababu wewe ni mjomba wake. Waeleze ukweli au maafande. Wape ushirikiano mzuri.
nanyoosha mzee, ili hawatoki. Yani sasa leo ndo maana halisi ya kuambia kwamba ngoma kaipata kenge, mambo mbona watajuta, ili hawatoki mzee wangu.
Afande, mimi nafikiri kwa maelezo ya huyu ni huyu ndio mtuhumiwa ambaye tulikuwa tunamtafuta.
Kabisa. Hebu sogea kidogo hapa ili story inoge.
Sogea kidogo hapa. Sogea hapa. Labda niwaambie kitu kimoja.
Masalia. Mpo na mjomba wake tena mimi wa nini?
Sawa, sikia. Niwaambie kitu kimoja. Marehemu ambaye nyinyi mnasema ni marehemu wenu, ni marehemu ambaye kwanza sio Mtanzania. Cha pili ni mtuhumiwa ambaye ana kesi za uhaini na alikuwa anakimbia jeshi la polisi.
Ai.
Hiyo alama unayoisema wewe, hiyo ni risasi imepita kwenye paja.
Yule dada alikaa hapa.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, kwa kuwa hii kesi ya leo ni kubwa, wala sio ugaigai. Naomba kila mtu avae pingu yake.
Oya, unaona madili yako mzee?
Lipi?
Nilitulia na maisha yangu.
Hebu tulie.
Umekuja umejifanya mshikaji, unaniletea matatizo ili sikubali.
Wewe unapaniki nini?
Na paniki kitu gani? Wewe ndio umeleta upumbavu. Hii hela hii, hela gani ipo karibu na mahakama?
Upumbavu?
Hii hela gani?
Kwenda zako bana. Acha ujinga wako.
Usiniambie ujinga.
Wewe unataka ujinga, umesikia?
Wewe ndio unaleta ujinga.
Mkoja na kuheshimu sana.
Sasa
Mimi sikuheshimu hata kidogo.
Na ndio maana sitaki kufanya madili na wewe.
Mimi mwenyewe pia sitaki, sina bahati na wewe una nuksi.
hebu
Tunamaliza hili, kila mtu kina mpango wake.
Yaani hiyo mzee, tusijuane kokote.
Tunatoka wapi?
Masalia hii hata tusipotoka huko mahakamani nitenganishe naye gereza, nipelekeni mie
Ni
Kwa kuwa mnaenda jela pamoja, mtapigana vizuri huko.
Mbeya.
Hebu piga pingu sasa afande.
na
Piga.
mimi na wewe bana baba, mimi nyumba.
kwa kuwa hii kesi ni kubwa, tunaomba kila mtu avae pingu yake.
Piga.
Yaani ni kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake.
Masalia tuvishe pingu moja, sija katoroka kanacha mimi kesi huyo. Masalia tuvishe pingu moja babangu.
Masalia, mimi nimefika hatua nishaizoea ya Rabbi.
Umesikia? Ah.
Sina jema katika maisha yangu.
Piga.
Kwa hiyo pingu yako wewe kama kembe tu unafanya.
Yaani kwangu bangili. Sawa. Mwenyezi Mungu na nuksi gani?
Haya.
Sisi labda sisi wenyewe tulikula kiapo kufanya hii kazi, lakini kwa sababu nawafahamu ndugu zangu, ninawakamata huku roho inaniuma kwa sababu mnaenda jela maisha.
Si hata kweli
Yule bwana alikuwa na mikesi mikubwa ya uhaini, ni alikuwa ni muindaji haramu, ni alikuwa ni muuaji.
hii kubwa. Oh.
Kwa hizi inaonekana nyie ni grupu moja, ndio maana leo mnaye hapa.
Masalia.
Na mtatajana.
Hebu kwanza acha hii pingu mimi nanibana hapa baba. Mimi sikubali tuko ndugu. Huyu dada anaitwa Sonia, nyewe mnamjua?
Sonia
Ndio mpenzi wake huyo, atuletea sisi kama dili tu ndugu zangu.
utamuuliza Juma Nature ndo alimuimba. Twende.
Sasa tuende
Masalia mzee, oya washikaji.
Oya.
Oya nyie wazee. Maiti iko mle ndani, angalieni isitoroke. Hii kesi bado ipo inaunguruma. Kwa nini tusichukue na ile maiti tukaondoka nayo?
utaikuta jela.
Twende.
Samofi sina bahati na wewe katika uhai wangu.
Wewe ndio unatamani.
Sasa hii leo nakosa gani?
Umetukalishwa hapa kumbe bado ugaigai unaendelea.
Imekuwaje? Hakuna msiba gani?
Sasa tangu asubuhi hata uji.
Haya mambo yanaonekana ndio kila siku yasemaga ugaigai ugaigai, mambo kama haya.
Yaani
Samofi. Sikia bwana. Ujue kishakomaa shakomaa hawana ushikaji hao. Kesi ya kichwa hii.
Hebu mpigie Famonga mwambie tuko pale pale aje atusaidie mzee.
Ah, Famonga atatuelewa ndugu yangu.
Asituelewe, ana ndugu wengine, ndugu zake ni sisi sisi.
Sasa kwa sasa hivi msijali, mtapata muda mwingi wa kuongea nao wakiwaletea Segerea kule mikate. Kesi kubwa hii.
Asa ataletaje hiyo mikate bila kujua kwamba sisi tumekamatwa?
Tunaomba tuongee naye ndugu yangu.
Sema ni haki yao.
Acha waongee.
Tutole simu.
Nani alafu wazee, wakati huku tunaenda simu mnamtolea nani wewe Masaria? Ujue sisi sasa hivi huu askari hata simu kitugaia tunauweza.
Tafutie Famonga.
Wewe tafuta hapo naweza kuna nini?
Hapa.
Tusaidie mshikaji wetu.
Ah, hii
Mimi leo hadi nguvu sina, yani hadi mwenzako ana pressure ujue.
mimi ndio maana naona leo ni mpore kwa sababu hii kesi ni kubwa kubwa kuliko hii.
Mimi mwenyewe unaona leo mpole. Hai kubwa kuliko eh.
Ina kichwa.
Wewe nani?
Hai na kichwa. Wewe nani njoo basi
Ngoja.
Ngoja ongee naye.
Famonga anatumika.
Famonga naye ndo shida hiyo, ukipiga simu anatumika kutwa nzima. Kama analamana anaongea, ukutane naye live sasa. Huyo Famonga kwenye simu. Sijui anaongea na kina nani, sijui mademu, sijui.
Mnaonaje wakati tunaenda mnaendelea kujifikiria sheria ili
Subiri. Hai naita.
Ah, ongea.
Famonga. Famo. Mkuu. Bwana ni pale pale tumekamatwa na rafiki yetu Masadia.
Ugaigai. Yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li li la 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 la.
Medic Chopper.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya, mambo siyo mukide wala siyo shikide, anechunda ni gesi.